Naitwa Haji Mnasi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ileje. Kwa siku ya leo kwa sisi Waislamu ni siku muhimu kabisa, siku ya Eid el-Fitri, siku ambayo tunahitimisha mfungo wa mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, ambapo ni siku ya kunywa na kula. Lakini ziko ibada mbalimbali ambazo katika siku ya leo huwa tunalazimika kuzifanya kama ambavyo waliweza kuzifanya waliotangulia kabla yetu, kwa maana kutembelea wagonjwa mahospitalini, kutembelea wafungwa, kutembelea watoto yatima, kama ambavyo sisi pia leo tuliweza kujaliwa na kuweza kufanya ibada hiyo, ambapo tulikuwa na zawadi ambazo tulikuwa nazo, sabuni, mafuta, mchele, tuliweza kufanya hivyo. Hali ya kupendana, kuoneana huruma na kutiana moyo katika masuala haya ya kijamii.
Mimi Gibson Mwampashi, jana walitukuta hapa Uislamu, walitupatia mafuta na sabuni. Tunawashukuru kuja kutupa furaha ya kuja kutuangalia hapa sisi wagonjwa, tuko hospital ya Itumba Ileje.
Nasemaje, napenda kutoa shukrani kwa mkurugenzi pamoja na Waislamu wa wilaya ya Ileje kwa kuja kutuona wagonjwa hospitali, pia kutuletea zawadi.
Mimi kwa jina naitwa MONIKA Mwashitete, nimetokea Isongole. Jamani, ninawasihi wenzangu mlio na nafasi huko, mlio na chochote, kwa kweli mwe mnakuja kujitoa huku maodini hospitali kwa wagonjwa. Kwa kweli ukifanya hivyo inampendeza Mungu. Napenda niwasindikize kwa wimbo, nikupe nini e Mungu cha kukupendeza, uwezo wangu mdogo Bwana waujua, sina kitu mimi cha kukutolea, lakini pokea nafsi yangu Bwana.
Kwa jina naitwa Aroni Samuel Makisisya, mkuu wa gereza Ileje. Nashukuru kwa hiki ambacho wenzetu Waislamu wametusaidia. Wao wanasema ni kidogo, lakini kwetu ni kikubwa sana. Tunawashukuru sana. Tunaomba waendelee kuwa na moyo huo. Asanteni sana.
Naitwa Zainabu Kayuni, ni Mkristo. Jambo walilolifanya Waislamu katika sikukuu hii ya Idul Fitri kwenda kutembelea hospitalini na gerezani, wamefanya jambo la heri na baraka. Mungu awabariki sana.
Kwa jina naitwa Anania Festo Mtawa. Ninamshukuru mkurugenzi kwa kuweza kushirikiana na Waislamu ili kuweza kuwafariji wagonjwa wetu katika hospitali ya Itumba pamoja na magereza. Mungu awabariki sana, maana kitu walichokifanya katika jamii ni kitu ambacho ni chema.
Kwa jina naitwa Juweni Simbeye, ni mkazi wa Itumba. Tunawashukuru Waislamu kwa tendo ambalo wamelifanya. Ni jambo ambalo linampendeza Mungu. Wametimiza hili andiko kama kwenye Biblia kwamba nilipokuwa na njaa ulinipa chakula. Na kwa kweli wamekumbuka ndugu zetu, ni jambo la busara na jambo la kimaandiko. Tunawashukuru sana hao ndugu zetu kwa jambo ambalo wameenda kulifanya.